Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Yes, my great fans. Nimeingia Thika Town. Thika Town guys. Lazima to make sure the streets zinawaka moto man. Yes guys. Kuna couples nilikuwa najaribu kuangalia angalia pale. Acha tuone venye mambo itakuwa. Si ndio guys, watu wa Thika mko wapi? Tuko streets za Thika Town nyuma ya temple. Unasikianga temple? Temple, temple, temple. Naona nikicheki hapa guys, kuna watu naangalia pale wanakuja ni kama wametoka out kidogo. Wa, sijaiona hivi guys. Sijawahi ona hivi. Director nifokasie hiyo couple inaingia hapa man. Let's see kama wako loyal ama ni mchezo tu. Juu inaweza kuwa tu ni kucheza tu huko kwa street. Let us see. Wacha tuone kama wako loyal ama ni kudanganyana tu. Cheki man, cheki director nizumie hiyo picha man. Kuna siku nitawahi pata wa kunishika hivi. Hey, hey. Lakini mimi wangu wako wewe uko single hapo, ushinde tu ukisema uko single ni kunyonga tu. Anyway, guy cheki. Mali safi chito. Director unanisikia? Acha tuone. Hey, hey, hey. Sijaiona hivi guys. But we have to try. Acha tuone. Habari zenu? Ni aje? Yes bro.
Poa.
Hi. Yes, naitwa David eh? Na mimi ni mgeni hapa.
Okay.
Nimetoka side za Syokimau na nilikuwa nauliza Thika Arcade iko wapi?
Ikake.
Yes.
Ikake utaenda hivi.
Ehe.
Uende umalize hii njia hapa.
Eh. Nilikuwa nauliza Thika Arcade kwa sababu
Ukienda hivi, ukimaliza hii njia utapata roundabout pale.
Babe, masaa inaenda.
Oh, niende hivi?
Utapata roundabout pale.
Ehe, acha niangalie vizuri.
Twende babe, masaa inasonga.
Ehe.
Masaa inasonga.
So nafaa niende hivi?
Unaenda straight eh?
Eh.
Utapata roundabout pale.
Ehe.
Utapata roundabout. Utapanda tu hivyo.
Unajua mahali tulikuwa tunaenda
Oh, so
Hapo utakuwa
babe?
nikishafika pale nitapanda hivi.
Hii masaa ni imesonga.
ngoja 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 tumwambilie, ngoja tumwambilie.
Eh, Eh.
Ngoja ngoja kidogo. Sasa unasikia? Pale utapata roundabout eh?
Ehe.
Utapata tu roundabout.
Yes.
Hapo utakuwa ushafika. Hapo uko karibu, hauko mbali.
Ah, so hata niko karibu hivi. Juu nilikuwa na gari pale. Gari inaweza kuwa safe hapa nikiacha.
Gari iko sawa. Haina shida.
Oh, haiwezi kuwa na shida. Okay, umesema niende hivyo, nipige kona hivyo.
Au direct usipige kona.
Eh. Alafu nitapata roundabout.
Utapata roundabout hapo. Hapo.
Niingie hivyo. Na Naivas iko wapi?
Naivas nayo iko na pale chini.
Masaa
Naivas
Kwa sababu
imesonga.
iko pale.
unajua the maana nakuuliza hivyo, mimi nimetoka upande wa Syokimau na kuna organization tumeanza inaitwa Judas Investment.
Wewe uangalie masaa.
Okay.
Hii ni kampuni ambayo inapeana pesa sana, unaona? So nimeambiwa huko sana couples wanakuanga wengi, ni kweli?
Kabisa huku wanakuwaga
Eh.
Wapi hapo?
hivi.
Nimeambiwa couples hapo Naivas hapo kuna ka garden kako hapo ati wanaendanga hapo wanapiga mapicha nini nini. So nikaambiwa couples ni wengi kwa sababu hiyo Judas Investment tunaenda tunapea couples, wale watu ambao wako kwa ndoa ama wana date, tunawapea pesa.
Kakagari kazuri kama haka.
So sijui kama hapo ni ukweli kuna ka garden.
Wewe mnapeana pesa eh?
Eh, tunapeananga pesa kwa couples, watu ambao wanapendana, si watu
Okay.
Kama sisi tunapendana na huyu babe wangu sana.
hawapendani. Mnapendana?
Ah, vibaya sana.
Wacha.
Nampenda sana.
Ni ukweli?
Haya, wewe unaona kama si ni couples.
Kwani nyinyi ni couples ama nyinyi ni masista na brother?
Si ni couples.
Sisi ni couple.
Kumbe hata nyinyi naweza wapea.
Wewe ushaona mtu anashika brother yake hivi, sister yake
Eh.
Ai, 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 ai.
hivi?
Hata kabla niende hapo, sinaweza kwanza waeleza about Judas Investment.
Yes, sawa tuambie.
Si naweza kwanza waeleza?
Eh, unaweza.
Okay, so niachane na wale.
Acha nao.
Achana nao.
Kwanza ni wafanye ka interview, right?
Sawa.
Eh, sisi tuko sawa.
Okay, that's great. Sasa sijui kama mtakubali.
Eh.
Nategemea.
Mtakubali tufanye ka interview.
Sawa.
Sasa hii interview lazima kwanza niwaonyeshe kazi tunafanyanga.
Eh.
Kwa sababu hii Judas Investment iko at a YouTube channel called Senior Dave. Sijui kama mnaweza chukua simu zenu, you just do subscribe.
Sina debe.
Tafadhali.
Simu yangu bado sijabeba.
Hauna simu?
Sijabeba. Ungeniambia.
Ah, yani bro umesahau na simu haki.
Nimesahau simu sijabeba.
Umeacha simu.
Yeah.
Oh my God.
Babe, si nimekupea simu yako?
Ah, umembebea simu.
Oh, wow.
Eh, na pia yangu mimi niko nayo ndio hii hapa.
Wow, I love this. Umembebea simu. I love this eh.
Eh.
Wow, so nilikuwa nataka tufanye hivi. Kwanza ndio niweze kuwaeleza, muingie hapo. Uko na badas? Naweza wa hotspot kama hauna nini.
Bado tuko nazo.
Naweza ku hotspot eh.
Password utaandika Senior Dave. Password. Hapa unaandika tu hapa. Kwa hotspot hapa unaweka Senior Dave eh. Weka Senior Dave. Madam, si uko na bado?
Eh.
Search Senior Dave YouTube. Nataka nionyeshe kazi tunafanyanga.
Senior Dave, Senior Dave.
Yes, yes.
Sahi.
Uandike Senior Dave hapo. Acha ni una si nimekuwa spot.
Sina bado. Mm.
Acha nikuonyeshe. Aha, hapa search hivi huyu Senior Dave huyu. Huyu. Hivyo.
Mm.
Sawa, subscribe kwanza. Umesubscribe?
Senior Dave.
Mm.
Subscribe kwanza. Kishaweka hivyo una subscribe eh? Una subscribe hivyo. So ukiangalia hawa ni watu tulipea pesa. Si unaona hawa?
Okay.
Eh.
Acha tuangalie na hii. Madam subscribe.
Mm.
Na subscribe hivyo.
Mm.
Hawa ni watu tulipea pesa.
Hao wote mshawapea?
Mm.
Hawa ni watu tulipea pesa.
Eh?
Ah.
Hii ni couple ambayo nilipatana nayo upande wa unaona pale chini.
Eh.
Ukielekea ni kama unaelekea wapi?
Oh, ilikuwa naenda garage.
Pale na kunaitwa Nanas.
Nana, ananas, ananas.
Nanas.
Na iko poa.
Sasa hapo. Si unaona venye walikuwa fiti?
Eh, ilikuwa fiti.
Walikuwa kama nyinyi na niliwapea 10,000.
Ah.
Na hii pesa inakuanga.
Just like that.
Watu wengi wanakula hii pesa.
Ah.
Watu wamekula, wamebahatika. Lakini sasa ndio wakule hii pesa, lazima tufanye ka interview.
Okay.
Kwa sababu si unaona hao ni watu na lazima mkubali ni warekodi, kwa sababu ukiangalia pale kuna jamaa ako kwa gari.
Yeah.
Mkishakubali ni warekodi, nitafanya nini?
Mm.
Nitamwambia washa kamera, hao watu wamekubali kukula hii pesa.
Mm.
Pesa.
Pesa.
Mnaona aje mami?
Si tuko sawa.
Sawa.
Mtakubali hii pesa?
Sawa.
I love that.
Kuna shida.
So ile kitu utafanya, wacha kwanza ni wakaribishe kwa channel, niambie watu tumepata couple ambao wanataka kukula pesa 10,000 Kenyan shillings na ni couple ambao tukiwaangalia they look so good eh? They are so smart. Mupiga ka 360, wacha watu waone uko na mali safi bro eh? Mali nayo ulichagua bwana. Hey, hey, hey. I love this, I love this, I love this. So ile kitu sasa tutafanya, tutaangalia kamera hivi. Unaona?
Mm.
Sisi wote tutaangalia kamera hivi.
Mm.
Kuna shida? Okay.
Mm.
Sasa alafu nitakuweka hii.
Mm.
Hii inafanyanga sasa wanakusikia.
Microphone.
Mm.
Is that okay? Sawa, wacha nikuweke. Wacha nikuweke, si ndio?
Eh.
Sasa nataka niwapatie chance.
Mm.
Tuanze na mzee ama ladies first. Usalimie watu wa nyumbani, usalimie marafiki, waambie umepatana na Senior Dave, unakula 10,000 lucky money, si ndio? Tuanze na mzee. Salimia watu pale.
Okay, mi naitwa Mwangi, niko na bebe yangu hapa. Mimi naishi Thika na nimeambiwa kuna mchezo tunafaa kucheza hapa, tukule pesa. Na nikaona yenyewe pesa acha ikuje.
Pesa wacha ikuje.
Mi naitwa Jane. Huyu ni be wangu.
Yes.
Mi naishi Thika. Tukiwa na huyu be wangu na tumeambiwa hapa kuna mchezo tunacheza, tunafaa tucheze tukule pesa, na sisi tukasema tumeitikia na be wangu,
Yes. Pesa mnakula.
Eh, ni sawa.
Salimia mabeste nyumbani.
hatuna ubaya. Sasa tunawapenda
Waambie nawapenda sana.
Tunawapenda, tunawapenda mafans.
sana,
Tunawalike, walike, waambie wa subscribe.
Na msubscribe YouTube channel eh?
msubscribe. Eh.
Subscribe hiyo YouTube eh.
Eh, Senior Dave.
Yes, anaitwa SD ama Senior Dave, si ndio?
Senior Dave.
Mm.
By the way guys, mimi nilikuwa nimewapita pale
Mm.
Okay.
nikitafuta hiyo Thika Arcade.
Eh.
Naomba tu tukae tukiangalia watu because now they are watching us.
Eh. Eh.
Oh, sasa tuko live eh?
Wacha nikuje hapa ndio nisiwapee stress
Oh.
Mm.
mingi, nilikuwa nawaangalia.
Eh.
Sasa mi wakati nimewaona manzi, nikaona mlikuwa mnakuja mkishikana mpaka nikasikia nimekuwa nice, yani nikafurahia kuwaona mpaka sasa nikaanza kujiuliza, kwani nyinyi watu mlipatana aje mpaka mapenzi sasa hivi bado inapanda mlima ikiwa safi sana.
Mm. Mm. Tunapendana, tunapendana sana. Mm. Mm.
Kabisa.
Mhm.
Okay, huyu tulipatana naye miaka 7 iliyopita eh?
7 good years.
7 good years.
Eh.
Wacha.
Mm.
Eh, na bado tuko strong. Na tuko na watoto wawili.
Mm.
Mmoja ni kijana, mmoja ni msichana.
Mm.
Watoto wawili, 7 good years.
Na hatujaiachana.
That is to 2018.
Eh.
Exactly.
Wakati nilikuwa namaliza shule,
Mm.
2018.
mkapatana.
Eh.
Imagine.
Na ulichagua bro.
Kuchagua nao niliweza
Mali na ulichagua.
Thank you.
eh?
Thank you.
Director una focus mali ya huyu mtu bana.
Eh.
Okay, madam.
Mm.
Wakati mlipatana na huyu, ulikuwa na miaka ngapi?
Mm. Mimi nilikuwa 20.
Hii 20 years.
Mm.
Na yeye alikuwa miaka ngapi?
Mm.
Mimi nilikuwa 24.
Alikuwa 24.
24.
Eh.
Sasa 7 years na yuko 31.
21.
Mm.
Na huko sasa 20 27.
Yes.
27.
Wow, you guys, you look good.
Mm.
Mlipatana wapi?
Tulipata kwa library eh?
Library.
Tulipata kwa library, nilikuwa nimeenda kurudisha kitabu, nilikuwa nimeomba na yeye I think alikuwa kuja kuomba kitabu, si ndio?
Mkiwa shule.
Mm. Eh.
Eh, sasa tukapatana hapo by the way.
College. Aya, mlioana mkiwa college?
Mm.
After kumaliza, mimi nilikuwa nimeshamaliza.
College gani hiyo?
Nilikuwa nasomea KU.
KU o hii ya tao.
Mm.
Ehe.
Thika Road hiyo.
Mm.
Wow, bro. Nani alichokoza mwingine?
Ah, obvious ni mimi mwanaume. Mimi nilimchokoza.
Eh.
Niliona mali safi,
Lazima ingekuwa na yeye.
Ama uliona hii gap?
niliona mali safi,
Eh.
Lazima angekuwa ni yeye amenichokoza,
nikaona
Eh.
lakini mi nilikuwa nimemuona nikakufa na yeye tu.
hii siwezi acha.
Eh, okay.
Mm. Mm.
Wakati sasa ulienda kumchokoza, ulimchokoza kiaje? Tupe siri bro, tupe siri. Unajua kuna jamaa dream girl wake ni mali safi kama huyu.
Ah, kweli kweli.
Kwani ulimwambia maneno gani hiyo ilifanya ingie box na akakupenda?
Okay.
Ehe.
Mi kwanza nilijifanya
Na utueleze zaidi bila shyness. People want to hear.
mi si shy.
Eh.
Okay, nilikuwa nimesahau kitabu kwa counter eh.
Eh.
Sasa nilikuwa nitoke.
Ehe.
Nikaona dem mrembo ameingia.
Eh. Eh.
Nikajua mpaka nirudi.
Eh.
Nikamwambia yule dem, serve dem kwanza. Ladies first, ladies first.
Ladies first.
Si akasaviwa.
Ehe.
Hapo nikamwambia ningoje hapo na mimi nimaliziwe.
Nimaliziwe.
Kutoka hapo tukakumaliziwa, ndio sasa nikampata hapo kwa mlango.
Mhm. Mm.
Nikaenda kaa nimemuuliza jina, na hapo hapo story ikaendelea.
Anaitwa Jaden. Jeda. Anaitwa Jeda.
Nimwambie jina yako, kwani unaogopa?
Eh.
Mi naitwa Jane.
Jane.
Jane, okay.
Eh, eh.
Aha. Aha.
Sasa nikamwambia Jane ni aje?
Eh.
Mimi naitwa Frank.
Eh.
Ah, ulikuwa unaenda wapi kutoka hapa?
Aha.
Unaweza kupeleka out.
Eh.
Akaniambia nini nini, akaringaringa kwanza.
Aha.
Ah, nikajua unajua dem mara ya kwanza mpaka aringe.
Eh.
Nikachukua namba lakini nikampigia jioni.
Aha. Eh.
Weekend sasa ndio nikampigia, nikamwambia leo nakutoa out.
Aha. Wa. Aha.
Na story ikaingiana.
Na mambo ikakuwa ni hivyo hivyo.
Mambo
Na mi nikaingia box.
Madam.
ikakuwa walala.
Mm.
Kulingana na vile najuanga watu ama vile najua watu kama nyinyi mademu sometimes mnapenda kulinga.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo siku uliringa?
Hiyo nayo lazima ningeliga kidogo.
Ulimtesa siku ngapi? Alikutesa siku ngapi?
Sinasikia aliringa wiki mzima.
Tulikaa
Sinakwambia after kunipea namba, kumpigia aliniambia pengine weekend eh.
Mm. Weekend.
Mm.
So
Sasa ndio saa tu ikafika.
Nilikuwa nakaa nikimpeleka hivi hivi.
eh, wow, so ulimtesa wiki mzima?
Eh,
Karibu hata nifute hiyo namba.
wiki mzima.
Lakini sasa tu saa kumpigia mara ya mwisho kaingia box.
Eh. Eh, akakuja sasa akaingia box na okay, madam, nasikia ulimtesa wiki mzima.
Sasa nikaingia box. Mm. Mm. But mi nilikuwa tu nasikia tu roho yangu inampenda.
Kwani ulikuwa hiyo wakati ulikuwa unaangalia nini kwake? Ama kulikuwa na mwingine ulikuwa na yeye sasa ulikuwa unashindwa niache ule nichukue huyu ama nifanyeje?
Jibu hiyo kwanza nisikie. Jibu kwanza nisikie hiyo.
Hiyo nayo unajua mademu. Sasa hiyo time lazima ningekuwa nachokozwa na wengi.
Eh, eh,
Sasa mtu lazima upimie. Nilikuwa nashindwa sasa nitaenda na mgani.
eh.
But huyu nilimpenda sana. Na ndio maana sijawahi muacha.
Ulimpenda na hujawahi muacha.
Sijawahi.
Okay.
Hata sijawahi mcheat.
Hebu tuambie madam,
Yeah, man.
Mm.
ni nini hiyo uliona kwake ilikufanya ukampenda na ukampenda zaidi?
Ako size yangu yenye mimi napendanga.
Mhm.
Yaani ni mtu roho safi, hajai nifanya madharau.
Mhm. Mm.
Mimi nikimuuliza kitu akiwa nayo tu ananipea.
Mm. Akiwa nayo atakupatia.
Eh, hananga shida.
From that day sasa alikuwa pale.
Mm.
Okay, kwa hii miaka 7 madam, najua mmepitia mambo magumu. Can you share with us?
Magumu. Eh, saa zingine huyu bei wangu anatafuta kazi, inaenda inakosekana, tunahitaji tukule tukunywe, tunang'ang'ana tu na hali.
Mhm. Mm. Eh, what about you, sir?
Mm.
Unajua tukipatana
Tangu uchukue msichana wa wenyewe, what are the some of those challenges zenye mnapitia kwa hii relationship?
kuna kitu siku nimekwambia. Tulipatana kuna job nilikuwa nafanya eh.
Mm.
Saa bahati mbaya na mimi nilifutwa the next week eh.
Mhm. Ulikuwa unafanya kazi gani?
Nikachelewa job nini nini na nikaenda na ulevi ulevi nikafutwa kazi eh.
Mm. Eh.
So mashida zikaanzia hapo. Lakini nikajua niko na savings eh.
Eh. Eh.
Nikajua mtoto mpaka nivute hata kama nishafutwa kazi.
Eh.
Hivyo hivyo hivyo.
Mhm.
Sasa niko haso haso haso.
Una haso haso.
Watoto kukuja, school fees inafika, lakini tunaomba God ana provide tu.
Eh. Eh. Yes.
Mm.
Exactly.
That's great. Madam, nikiangalia you have a good husband.
Mm. Yeah.
Ni nini huwa inakumotivate kila siku unasikia kumpenda zaidi na kuendelea kumpenda?
Hajawahi niagusa.
Mhm.
Hata nikiwa na shida tu yeye tu ananisikilia.
Mm.
Hajai nifanya madharau, hajai ni cheat. Mimi nampenda sana sana.
Unampenda tu sana sana. Sasa mnashindanga hivi, mnakuja town, mnapiga rap, mnarudi kwa nyumba.
Eh, juu leo ni Sunday.
Sunday unajua mpaka
Leo ni Sunday.
Eh,
nimtoe out eh.
Mm.
leo ni Sunday.
Hata
Na wewe uko job?
Kwa saa hii kuna usiku kazi.
Mm. Hauko job. Ni mzee sasa
Eh, ni ananisimamia.
mimi ndio na hustle.
ndiye anafanya kibarua.
Eh, hiyo ni ananisimamia.
Okay.
Mm.
Kulingana na mimi ningetaka at least hata niweze kuwapatia chance.
Mm.
Naona mnapendana zaidi,
Sana.
Mm.
muangalie watu.
Mm.
Mkishaangalia watu, tunyamaze a moment of 3 seconds kuheshimu hii mapenzi yenu.
Mhm. Mhm.
Ni kweli?
Kweli.
Alafu ni waache dakika kidogo tu uweze kumwambia maneno matamu na yeye aweze kukwambia maneno matamu, na ikiwezekana hata mpeane kahagi.
Mhm. Mm. Mm.
Wacha dunia mzima ione unapendwa na unapendana.
Ah, kweli, eh.
Ama ni vibaya?
Kabisa hapana.
Hapana,
Si ni kweli?
Kwa sawa.
hii nasi baya.
Sawa sawa. Let's start, let's start. Director, nimulikie hawa watu. Mimi sitaki kuyasikia. Hiyo ni yenu tu pekee.
Okay.
Mwambie maneno matamu, mwambie vile unampenda.
Sawa.
Hata watoto wakiona hiyo video si watafurahia.
Kabisa.
Nitafurahi. Babe, mimi najua tu unanipenda.
Sasa unajua mimi nakupendaka eh. Toka siku ya kwanza mimi nilikuona, nilijua hii siwezi achilia.
Hey, aki nakupenda. Hujai nifanya madharau.
Mm.
Kama umeitikia kuniintroduce mpaka kwa watu kama hawa.
Mm.
Haki mimi nakupenda, sitawahi kuacha.
Hata mimi nakupenda sana. Si unajua siku hizi kupata mrembo kama wewe ni ngumu.
Sana.
Wote washanyakuliwa.
Uko sure?
Mimi niko sure.
Uko sure?
Na mimi kudanganya kweli?
But mimi nakupenda, height yako naipenda.
Mm. Mm. Mhm.
Yaani unanipendezanga tu sana.
Alafu unavaga smart, hata mimi navaga smart.
Hi. Thank you.
Ndio inakuwa mrembo tu mbaya eh. Mm. Sasa hata najipanga nipeleke ruracio. Yeah.
Thank you. Wewe tutapanga tu.
Mm. Sawa. Mhm.
Kwani mwenye kutufanya nini ameenda ama narudi?
Ndio.
Oh.
Nataka kuona kahagi bana, ukichukua mtu wako bro.
Sana sana.
Madam. Yes. Okay. Ukipewa chance kama hii nawapea, uambiwe upeane special dedication song kwa mtu wako, unaweza ukamwimbia kawimbo kagani? Mwimbie kawimbo bro, hawezi kosa kale kawimbo unapenda. Hata kama nitawekea kwa simu no problem, director ata edit.
Tuwekee, tuwekee, tuwekee.
Tuweke.
Ama kwanza niwekee, wacha niwekee ching ching.
Kufikiria songo akili ni ngumu.
Sawa, wacha niwekee ching ching mudance. Unajua ni poa muonyeshane ni kweli mnapendana ama ni aje? Ni gani haina copyright yako?
Ah, sisi tunapendana.
Eh? Growth of Africa eh? Wacha niwekee kamoja kama penzi eh? Sawa. At least mdanse tu kuonyesha watu mnapendana.
Sasa ni kudance ama?
Growth of Africa. Ama ni aje madam? Si lazima ama kuna shida?
Eh, kweli.
Kuna shida.
Hakuna shida.
Tunafunza dunia, tunaonyesha ni kweli watu wanapenda.
Watu
Pendana.
Watu wanapendana hapa nje.
wanapendana.
Unajua many people in marriage unapata wacha niwaekee saa hii, lazima wa dance, lazima mudance. Kwani iko nini, si ndio?
Na kudance na dance tu kidogo, mimi sijui kudance.
Madamu atakudansia. Madamu si utamdansia? Ongea tu kweli.
Atanirombosea, atarombosa.
Nitamroposea kidogo tu.
Utamroposea? Ah, yeah.
Kidogo tu.
Wow. Huwezi pigana na mimi, huwezi pigana na hii mapenzi, si ndio? Wacha tuweke hii. Acha urobosee bro, kwani iko nini? Si ni mtu wako?
Mm. Ongeza volume.
Wacha watu, ngoja kidogo tu. Guys, lazima tuone wakidance.
Pigana na mimi, niko na Yesu,
Kujeni, nataka watu waone ukidance.
ashanipa roho ya nguvu, hakuna kurudi nyuma.
Tuzunguke tu. Wanapendana.
Nilitoka mbali, vumbi miguuni, sauti ya Bwana ikavunja minyororo.
Si nampenda sana.
Unampenda? Tu dance, tu dance.
Mimi nimechoka.
Sijapiga kuoya.
Vipi uliweza?
Yeah. Direct. Yeah.
Mitego ilijaa barabarani, lakini neema ilinibeba kama mama. Sasa nainua bendera juu, baraka hadi majirani wanashtuka. Huwezi pigana na mimi,
Hauwezi pigana na hawa.
nikisema linafanyika on the spot.
Wanapendana.
Huu ni upande wa
Madamu unapoweka ongeza, lobosa vizuri, lobosa vizuri.
Sipendi kudance. Sipendi kudance.
Mwekee hivi, mwekee
Mimi
Ndio ile.
hivi.
namdansiaga kwa nyumba.
Mwekee vizuri.
Anajua namdansiaga kwa nyumba.
I love this, I love this couple. Guys, hawa watu wana baba bro. Mna baba kubaba. Hey, I love this.
Uko sawa?
Anyway. Mmedansi vizuri sana.
Mhm.
Na mimi naona tunaendelea vizuri. Bro, umesikiaje? Si unasikia at least unajua.
Ah, nasikia hata mwili imekunjuka.
Yaani mpaka madamu unamwekeaga tu. Eh? Yes, madam. Nataka turudi pia upright here.
Okay.
Tukuje sasa. Mshaikosana by the way? Since you
Hatuwezi
Kukosana ni kawaida,
started dating.
ni kawaida.
tunakosanaga. Unajua kwa relationship kuna up and downs eh?
Kosana mara kadhaa kama mara tatu hivi.
Can you share with us maybe hiyo siku mlikuja mkakosana na yeye ukasikia unamchukia na hutaki kumuona?
Okay. Okay. Oh, mimi kukosana na yeye
Kujeni hapa, kujeni hapa, kujeni hapa. Naona hao wamepaka hapa. Ehe. Yes.
siku moja alipigiwa simu tukiwa tumelala kwa kitanda.
Yeah. Yes. Eh.
Nikamuuliza akachukua simu akakimbia kwa bathroom, chukulia huko.
Eh. Yes. Eh.
Nikashindwa nani huyo anampigia anatoroka.
Aha.
Aenda kuchukua mahali sisikii.
Eh.
Kumconfront akaniambia sijui ni sister yake. Nikamuuliza ungeongea na sister yako mbele yangu.
Eh.
Saa hiyo ilikuwa ya kwanza. Lakini bado tukarudi tukarudiana.
Mlikuja mkarudiana.
Mara ya pili
Alirudi kwao?
hakurudi kwao.
Madam songa hapa, nataka mnakaa mkionekana.
Hakurudi kwao lakini kumejam sana.
Ehe.
Sasa
So, yani mliulizana, mlikosana juu ya nini haswa?
Simu alipigiwa tukiwa tumelala usiku.
Eh. Eh.
Unajua hufai kupigia bibi yenyewe simu usiku.
Eh. Eh. O, akapigiwa na mtu mwingine mwenye hukujua. Madamu, nani alikuwa amepiga simu hiyo siku?
Hebu kwanza niambie, sijajua.
Nilimwambia ni sister yangu.
Oh, ni sister yako. Na alikasirika sana.
Lazima bei wangu alikasirika.
Guy, kulikuwa kubaya.
Kulikuwa kubaya.
So ulipata amepigiwa simu na ukakasirika.
Ah, vibaya sana.
Mimi hata sikuwa najua tutarudiana
Kwani hakuwa?
Unajua hiyo simu si kukasirika juu ya kupigiwa simu.
tena, juu alikuwa amekasirika na mimi sana.
Eh.
Nilikasirika juu ya kwenda kuchukulia simu kando. Mahali sisikii.
Oh, alienda na ilikuwa mwaka gani hiyo sasa?
Ilikuwa 2022, si time ya corona, si ndio?
Eh.
Exactly.
Okay, akaenda akachukulia kado ukasikia vibaya.
Nikasema obvious kama mwanaume si utasikia vibaya.
Na uliconfirm baadaye kama ni sister yake alikuwa anaongea naye?
Niliconfirm, akaniambia ni sister.
Eh.
Akaniambia ati hakuwa anataka kuniamsha.
Na ulimpiga?
Nilimpiga kofi moja.
Oh. Madamu alikupiga?
Alinipiga
Lakini baadaye nilimwambia pole, si ndio?
Aki si apologize, apologize saa hii dunia
lakini aliniambia pole.
Baadaye
ikisikia.
Aliniambia pole.
nilimwambia pole.
Unajua kupiga bibi ni vibaya.
Pole.
Kupiga bibi.
Aliniambia pole.
Turudi hapa. Thank you so much. Eh. Sawa sawa, tusonge hapa, tusonge hapa. Hapa iko sawa. Hapo tu iko sawa, si ndio? Bro, lazima uapologize. Unajua gender kwanza, watu wakisikia ulipiga bibi, that is gender violence. Apologize tena asikie babe.
GBV. Pole baby, nisamehe.
Nilikusamehe.
Umemsamehe
Nisamehe.
Nilimsamehe kabisa.
kabisa?
Swear.
Sikubebagi juu mimi nakupenda.
Eh, na nikuuliza madam, yeye ashai kukosea? Tukae tu tukiangalia.
Makosa nayo ya nyumba haikosangi. Hiyo dogo dogo. Saa zingine mimi hata mimi namsuku kwa simu yake, nachukua na sija nakaa na kumuuliza tu hii namba ni ya nani?
Kuna siku alipata message.
Huyu mwenye umesave hivi ni nani? Hivyo hiyo nayo lazima.
Oh, so ile kukosana tu kidogo kidogo.
Ile kukosana tu kidogo kidogo. Sijai msika na makosa kubwa.
Hajawahi kukosea ile sana ukasikia amekukosea sana?
Sijawahi.
Eh, hajawahi.
Hajawahi.
Okay, na amekupeleka kwao?
Amenipeleka kwa.
Amekutolea dowry?
Tumetembea kwao.
Eh?
Tumeenda tu kutembea.
Oh, dowry hujapeleka bado.
Introduction.
Hapana.
Mnapanga kupeleka lini?
Mambo ni pole pole
Sikijipanga,
Eh,
tu.
sinikwambia job ni kuhustle hustle, ikipatikana sawa.
eh, lakini lazima utampeleka tu nyumbani na aweze kujua.
Ikikosa saa hiyo ni lazima. Hiyo nilishampromise.
Yes. Na kwa hii mapenzi yenu, najua kusema tu ukweli, turudi tu kidogo hapo, kwa sababu hapo ndo nataka watu waweze kuelewa ya kwamba vile watu wanang'ang'ana na mashida ya familia.
Okay.
Madam, nimesikia huyu hana stable job. Unafanyanga nini wakati unahitaji kukaa smart, unahitaji kukua mrembo, unahitaji pesa sometimes? Unaona vijana huku ni Mercedes tu, ukipatana na vijana kama wao unafanyanga nini?
Vijana wadogo.
Since you are so beautiful, Ukipatana na jamaa tu ako na gari pale, najua lazima akuchokoze.
Thank you.
How do you handle that? Kuona you have a broke man, mtu ambaye hana stable job, na kuna watu hapa nje maybe wanakuchokoza, they are stable. Unafanyanga?
Navumilianga tu juu hiyo nayo ni
Ushaipatana na wao?
Ma temptation unapataga?
kawaida. But mimi hata mtu akinichokoza mimi nataka kuambia be wangu.
Eh, unaenda unamwambia.
Naendanga namwambia saa zingine.
Yaani ile mapenzi ya mwanzo bado iko, si ndio?
Iko.
Unaenda unamwambia, "Babe, nimepatana na mtu fulani," na yeye anaenda anamuonya.
Hivyo. Juu mimi nampenda, siwezi mcheat hivyo.
Okay. So what about maybe wakati unahitaji outfit fiti, sometimes you unataka kukaa ukiwa umerebeka zaidi na umemuomba pesa amekwambia hana. How do you do? How do you?
Navumilianga Mpaka siku yenye atapata.
You are a good wife material. Gloria Gokia.
Ah, najua hapo na hiyo nao najua hapo napo najua.
Gloria Gokia hapa nayo. Kusikia mtu anavumilia nayo si rahisi. Kwa siku hizi kwanza.
Eh, mazee. 20 hii 21st century.
Unajua kwanza hii ni ile Gen Z.
Unajua venye mademu wako money minded siku hizi, eh?
Kwanza wanaingia tu pale Telegram, kazi ni kutap tap.
Yeah.
What about you, sir? Unasikiangaje wakati unaona your wife anahitaji this, hauna? How do you handle that? Because naona ni kama ni kitu inaweza kuwa challenging mostly kama unampenda mpenzi wako.
Eh, ni challenging sana, eh? Si nikwambia kwanza ni mimi nilikuwa napata mshahara mzuri sana before nifutwe ile kazi ya kwanza, eh? Lakini sasa sikukosea kuchagua huyu, unajua, eh? Huyu akana nivumi, wanaelewa, eh?
Anakuvumilia.
Juu anaelewa.
Wavumilianga.
Juu nionaga huyu ni wife material. Na mwana namwambia maisha bado itarudi mahali tulianziaga, eh?
Wife material. Mahali ilikuwanga.
Nikiwa sawa. Ah.
Na yeye anakubali tu, anasema ni sawa, one day it will
Eh, waga anakubali. Saa ingine anakubali shingo upande, lakini saa bado tunaendelea.
Okay. Okay, nikaweza wapea hii chance uongeleshe wale watu ambao wanaingia kwa marriage, maybe wale watu ambao wanaanza hii familia, wengine wana date, unaweza ukawaambia nini?
Young couples, young couples.
Tuanze na madam, ladies first. Songa kidogo madam.
Mimi naweza waambia
Unaweza kata kata, tutafanya nini? Mtaongea baadaye, mtaongea baadaye. Unaweza ukakata.
maisha, mimi naweza sema inafaa una nini, una understand mtu wako. Usiwe na hiyo kitu ya kujamu haraka.
Fingerprint.
Kama hana, hana, unafaa uvumilie.
Imekataa kukatika.
Fingerprint.
Okay.
Kama hana, unafaa umuelewe hana hiyo time. But siku time yenye ako nayo si anakupeanga. Sasa hiyo ndio inaweza tuma tu mkae tu poa.
So one thing uta advise new generation pale ni ya kwamba new generation families pale ni ya kwamba kupea mtu time.
Unampea time, si kumharasi kila dakika kila masaa. Kama hana hiyo pesa, wewe unavumilia juu mimi najuanga saa yenye ako nayo ananipea
Eh, juu najua sikukataa nakataa.
Okay.
hivyo.
That's good. What about you, sir? Utaambiaje wale watu ambao wanaanzia familia pale?
Okay, mimi nawaambia vijana kama mimi, eh? Usikimbilie maisha, maisha inajiletaga tu. Wewe borake utague bibi mzuri, yule hata kucheza ati juu umesota. Pana ukuwe na mtu understanding, eh?
Yes.
Na mtasukuma naye maisha. Kama venye mimi nilichagua huyu.
That's good. That's great.
Exactly.
That's great. I love this. So guys, couples number 34 wanatuambia aje? Ni poa kuvumilia mpenzi wako wakati yako down pale, na unampea time kwa sababu Mungu naye anasemanga na mbariki kila mtu, nitakuja kumbariki hata wewe ambaye hauna, si ndio?
Yes. Juu maisha inakuanga hivyo. Eh, exactly.
Sasa niweze kuwauliza, kwa miaka 10 inayokuja unaona kama unaweza kuwa umepeleka mpenzi wako mpaka wapi?
Mimi naona tutakuwa tushaongeza mtoto mwingine mmoja.
Nataka tukae tu tunaangalia pale.
Naona tutakuwa tumeongeza mtoto mmoja. Yule mkubwa naye atakuwa ashaingia PP6. Atakuwa ameingia nini? Grade 6, eh? Exactly. Alafu nitakuwa nishapeleka ruracio kwao. Sasa atakuwa bibi yangu halali.
Okay. Oh, that's great.
Eh.
What about you, madam? 10 years to come, unaona kama utakuwa umempeleka mpenzi wako mpaka wapi?
Mimi najua tutaenda mbali juu ya hiyo hali ya kuvumiliana.
Yes.
Juu huyu akipata do, ye hawaste. Ye hawastingi.
Najua kujipanga
Analeta tu pale.
Analeta tu tunagawa na yeye. Mimi najua tu tutaenda mbali.
Okay. Najua huanga mnaombea hii mapenzi yenu. Ni kweli.
sana.
Sana.
Mimi napenda kupea watu the moment of time, hata kama ni 1 minute hivi, mnaombea, mnashikana mikono na mnaombea mapenzi yenu. Mnaambia Mungu aliye juu, tubariki tu. Kile kitu tunatamani sana tutimizie. Mungu anaweza akayasikiza hapa through Senior Dave Channel.
Okay.
Nice.
Eh, kweli.
Shikaneni mikono na muombee mapenzi.
Mungu naomba.
Nani ataombea? Ni madamu ama ni?
Omba, omba, omba. Omba.
Mungu naomba tu hii mapenzi yetu uzidi kuiweka tu hivyo. Usiwahi tuma tukosane na huyu mtu wangu, tupeleke mbali. Mimi najua tutaishi kwa amani juu yako Mungu. Amen.
Amen.
That's good. Mungu najua atayasikia hayo maombi yenu, si ndio? Kwa wale watu ambao hawajaingia ndoa, unaweza ukawaadvise aje?
Mimi na advice wasikimbilie kuingia kwa ndoa.
Kwanza wapime, wapimane.
Eh, ujue nani huyo unataka kuingia kwa ndoa na yeye. Exactly, akuwe wife material ama husband material, eh. Mtu mkipata mtoto na yeye hata kutoroka, eh. Mtalea mtoto na yeye, na msukume maisha pamoja bila kupeana stress.
Yeah, true. Na maisha ina mnasukuma pamoja. That's true. That's true. Kuna swali ningetaka niweze kuwauliza ambao ni swali Tukisikiza kwa news, tukisikiza kwa magazeti, unasikia watu wengi ambao wanapendana ndio wanauana sana.
Mm.
Kama juzi nilikuwa nasikiza a certain story ya mtu fulani, a certain story ya mtu fulani, na ilikuwa inasema hivi, kama tunaweza tukakumbuka, nilikuwa naangalia hiyo gari imeingia parking, I think tuko parking,
Mm. Mm.
Eh.
ni sawa. Ile kitu nilikuwa nasikia, sijui kama mlisikia hiyo story ya mtu alichomwa na acid.
Mhm. Eh, niliona
Tulisikia.
Uliona?
kwa news.
Tuliona.
Wakati madisia wanachunguza pale, wakapata kumbe alichomwa na mtu ambaye anampenda.
Eh, alituma mtu mwingine sijui aitwa Onyango Omondi.
Okay. So ulisikiza? Hebu tupe hako kada hadithi kidogo.
Nilisikiza. Okay.
Kuliendaje?
Okay. Si story sikuelewa vizuri, lakini ni jamaa walikuwa wapendana na dem eh? Wakakosana eh? Sijui kama alisikia wivu. Akasema na yeye atatuma mtu aende amfanyie madhambi eh? Sasa ndio kuficha evidence, hakuenda kumwagilia yeye mwenyewe. Alikomboa mtu anaitwa Omondi eh? Akaenda akamwagia.
Akamwagia.
Na huyo jamaa alishikwa, nilimwona hata kwa koti.
Alishikwa by the way. Madisia walifanya kazi mzuri sana.
Alishakuwa arraigned. Mhm.
Na wewe ukiangalia, mimi najiuliza, mtu kama unapata mnapendana na udem manze, dem umemweka maisha mazuri, alafu unapata siku inafika, unapata ni nyinyi mnapigana, mnauana.
Mm. Yeah. Aha. Mm.
Ni nini inachangia hii maneno mpaka mtu anafika anachoma mwenzake na acid? Wewe unaona ni nini inachangia sana?
Labda huyo demu alikuwa na cheat huyo jamaa.
So one thing ni cheating. Another thing, unaona kama inachangia watu kuuana ama kufanyiana hivyo?
Mhm.
Hiyo ndio cheat, hiyo kucheat tu.
Kubetrayana, eh? Unajua there is a thin, thin line eh, between love na hate eh? Mtu ulikuwa unampenda sana upate amekubetray, inakuwa rahisi sana kumchukia eh? Na ukimchukia, unajua kuna watu wengine wanapenda revenge eh?
Ni kweli.
Sa I think ni hivyo.
So unapata cheating ndio inachangia hii maneno.
Cheating ndio number one.
Kwa ile couple, kwa sababu unajua wakati nawafanya interview nataka tufunze jamii, even the upcoming families ambao watu wako pale, they are planning to marry, wengine wako pale zaidi wanapanga harusi.
Betrayal. Okay. Okay. Yeah.
Sahii hata nimeinvitiwa harusi ya mtu fulani.
Okay.
Unaweza ukawaambia aje how to control this cheating level, because inaleta mauaji. Ongelesha watu.
Labda tuwaambie
Nataka madamu, nataka unakaa ukiangalia kamera eh?
mtu aamini mtu wake. Kama venye mnapendana, wacha mambo ya kucheat.
Eh.
Wewe kaa
Cheating.
Na ukishuku mtu kwanza fikia the real story eh?
tu na boy wako tu. Kwanza fikiria tu.
Usikuwe haraka kuact. Kwanza unajua nini inaendelea eh?
Usikimbilie mambo.
Exactly.
Hiyo ndio inaweza tuma wakae tu wakiwa sawa.
Okay, that's good. I love it. Unajua hakuna kitu ya maana kwa hii dunia mafans kama kupata mtu ambaye uko na yeye pale ni mtu ambaye unampenda bila kumcheat.
Mhm.
Ni kweli?
Kweli.
So, mister, nimesikia hii kitu ya cheating inafanya watu wauane.
Yes. Mm. Hii ndio inachangia.
How do you control cheating in your family?
Okay. Mimi kila saa huwaga na renew hii mapenzi yetu eh? Yaani huwaga siachi huyu dem aboeke. Unaona, of course anaona machali wengine wana pesa kuniliko eh? So na mimi huwaga najitahidi eh, na hustle eh? Ile pesa kidogo nimepata ka leo nilikuwa nimemleta out eh? Saa na rejuvenate ile love yetu eh? Sasa inakaa ikigrow.
Inakaa ikigrow.
Eh, so ana macho ya mtu mwingine, ni mimi tu anaona, ni mimi tu anaonaga.
Ni wewe tu anaonanga. That's good. I love this. Guys, hawa watu sijui tutawabless na nini apart from 10K. Maybe hata nitasema pia we kama uko hapo manzi, this couple is a wonderful couple.
Mhm.
Ni watu ambao wanahitaji ku appreciate. Wanatufunza mambo mingi sana.
Yes, ndio.
Na mimi najua kuna familia tuna save pale, si ndio?
Eh.
Okay. Ningetaka niweze kukuuliza swali kwa sababu ningetaka tuweze kufanya ka challenge. Najua pia mlikuwa mnaenda shughuli, si ni kweli? Mlikuwa mnaenda wapi by the way?
Eh, tulikuwa na haraka. Eh, aha.
Tulikuwa tunaenda marap tu.
Mhm.
Oh, ni Maraba.
Mm.
Kwa sababu si unaona hata hawa pia wangekula hii pesa.
Eh.
Tunapeana pesa eh? So ningetaka niweze tufanye ka challenge.
Okay.
Na hii challenge nataka nikuulize tu swali kwa sababu Tumetumwa na that is Judas Investment kukuja kucontrol those people wenye wako kwa ndoa.
Mm.
At least waone, government ione kama tutamanage kucontrol cheating level ama tutamanage kubless couples, kwa sababu watu wengi tumekuja kuona apart from cheating, wengi wanajiua juu ya stress.
Okay. Stress.
Unaona stress, wanauana kwa sababu ya stress. Umefika pale umemwambia hakuna unga na yeye kwenye amekuwa ametusiwa na foreman pale.
Exactly. Niko na stress zangu na mimi.
So unapata kuna ile amemwagia ama maybe unasikia acid ndio hiyo
Maji.
Juu ya machungu.
unamwagiwa. Government wakasema ya Ada Judas Investment, tukapewa organization inaitwa hivyo. Tunakuja tunapea watu pesa.
Okay.
Na tukishapea hao watu pesa, pia tunawauliza hii pesa tunaenda kuwapea, mnaenda kuifanyia nini? Kwa sababu nikiwapea 10,000 mtaifanyia nini mami?
Tutaifanyia tu na bei wangu. Tunaweza lipa rent.
Kitu ya kwanza itakuwa kulipa rent miezi 2.
Oh, hamjalipa.
Tujue miezi 2 hatutasumbuliwa na landlord. Hiyo ingine tafanya shopping.
Okay.
Tutajua tu venye tutajipanga.
That's great. So nikiwapea hii 10K mtalipa shopping, mtalipa rent.
Rent kitu ya kwanza. Remainder tutafanya shopping.
That's great. Kabla niweze kuwapea hii 10K, naomba tu tufanye ka challenge. Na hii challenge nataka niwaulize, are you ready for the challenge?
Yes.
Acha ikam.
If yes, challenge, challenge, challenge come.
Yes.
Challenge come.
I'm ready to be the host of that challenge. Na hii challenge iko hivi, nataka tuelewane hapo sana. Ukipita challenge nitawapea 10K. Na lazima mpite wote wawili.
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 Usipopita, mmoja asipopita, mimi sitawapea 10K na nitakuwa nimeondoka. Sawa sawa?
Sawa.
Sawa.
Tuko salama? Muko sawa?
Tuko salama. Sawa.
Sisi tuko sawa.
Ukipita challenge nitawapea nini? 10K.
Na 10.
Thank
Mkipita wote, si mtu mmoja, mkiwa wote.
you.
Are you guys okay with that?
Yeah, okay.
Tuko okay.
Sasa nataka nikuulize, since you entered into this marriage, have you ever cheated your wife? Madam, nataka songa tu kidogo hapa hivi. Have you ever cheated your wife?
Yes, I did once.
You did once.
Yes.
Kitambo.
Kitambo, mwaka wa kwanza tulijuana na yeye.
Na alijua?
Alijua na akani confront.
Madamu alijua alikucheat?
Yeah.
Ndo tuli ali apologize.
Unakumbuka yule dem alikuwa neighbor?
Alikuwa amekucheat na nani?
Ndio neighbor tu hapo.
Lakini unajua ulienda kufuruga.
Aliniongelesha tu na tukaacha hiyo maneno tuka move on.
Na huyo dem akahama.
Na huyo demu akahama kitambo.
Ulicheat kitambo.
Nilikuwa mwaka wa kwanza tulijuana.
Kutoka hapo hujawahi mcheat tena.
Sijai cheat tena.
Hajawahi.
I love the honesty in you.
Thank you.
Haujawahi mcheat tena.
Sijawahi.
Sijawahi.
What about you, madam? Nikaweza nikakuuliza, have you ever cheated this man?
Mi sijawahi.
Haujawahi kabisa.
Sijawahi. Sijawahi mcheat.
Tangu muoane, tangu muishi pamoja, hujawahi mcheat.
Sijawahi.
Na unaweza?
Siwezi.
Unampenda zaidi.
Mi nampenda, siwezi.
Wow, I love this. Ile kitu sasa mimi nataka tufanye. Hii challenge. Nataka tu nirudie. Madam, are you loyal to this man?
Mi nampenda na siwezi mcheat.
Are you loyal to this girl?
Very loyal.
Kabisa.
Very loyal.
Kwa sababu ile challenge nataka tufanye. Nikipata hauko loyal kwake, nikipata hayuko loyal kwako, mimi sitawapea pesa. Is that okay?
Takuwa tumefail.
Wacha nikupee time tu. Jiulizie. Kama si yuko, muulize babe, ushainicheat?
Babe, ushainicheza?
Wewe muulize.
Babe, ushainicheza?
Muulize, muulize, muulize kama si yuko.
Sijawahi haki.
Ushainicheza?
Hata siwezi jaribu.
Uko sure?
Mi siwezi.
Nikipata ulisha cheat.
Haki siwezi.
Sawa.
Siwezi, si unajua tu siwezi.
Sawa tu basi.
Okay.
Namwaminia. Na pia yeye ananiaminia.
So ni kumaanisha haujawahi cheat chali yako.
Sijawahi mcheat.
Sawa basi. Do this. Kuja hapa. Kuja hii side. Nataka madamu akuje hii side.
Oh.
Nataka sasa nikuje katikati.
Oh.
Madamu ukaweza enda upate chali yako ashai kucheat, unaweza ukafanya nini?
Mimi naweza sikia vibaya sana.
Kabisa.
Sana.
Ukaweza uda upate madamu wako ashai kucheat, unaweza ukafanya nini?
Ni tunaweza achana. Tunaweza achana.
Mnaweza mkachana.
Sinasikia hata
Hawezi mforgive na alikusamehea.
inategemea amecheat na nani unajua eh?
Okay.
Unajua kuna ingine unforgivable eh?
So wewe kulingana na wewe, ukipata amekucheat, utamwacha?
Itakuwa gumu but mi roho yangu itaumwa sana.
Au utaumwa? Na wewe ukipata amekucheat, utamwacha?
Ndio nimekwambia inategemea amenicheat na nani. Unajua kuna ile kucheat ya kawaida eh?
Okay, that's good.
Exactly.
Sawa basi, mimi naomba tu tufanye hivi. Ningeomba tuweze kuingia kwa challenge vile tumesema. Nipe simu yako.
Ni ya nini tena?
Hmm?
Simu ni ya nini?
Simu. Simu ni ya kuangalia kama
Acha angalie kama nishai kucheat.
Si baby, unajua siwezi kucheat.
ashai kucheat. Ni ya kuangalia kama ashai kucheat.
Acha tufanye challenge.
Unajua tu.
Acha tufanye challenge. Ujue mbivu na mbichi.
Eh? Madamu, nipe simu yako.
Anajua tu mimi siwezi mcheat.
Hauwezi.
Juu mimi nampenda.
Eh.
Hiyo tu.
Eh.
Sasa sioni haja ya simu.
Peana simu basi.
Eh.
Simu unataka kuifanyia?
Okay, simu na kuanga ni ya kuangalia tu umeongea na nani, umeahidiwa nini.
Mimi naongeaga tu na yeye ama madhe tu.
Na sawa, si tunataka tu confirm kama ushaimcheat.
Mpe kaa tufanye challenge.
Bibi, unajua tu mimi siwezi kucheat.
Sawa tu lakini peana simu. Si mimi nishapeana yangu. Peana
Mbona unanipea?
Mimi unajua tu.
nipeane simu, si mimi nishapeana yangu.
Mimi haki baby siwezi taka kuipeana.
Kwani unarudisha?
Mimi najua tu mimi siwezi kucheat.
Oh.
Hapana, kaka unajua huwezi cheat si upeane simu.
Mimi najua na hata wewe tu unanijua tu.
Mbona unairudisha kwa matiti?
Mimi unajua mimi nakupenda.
Hapana, hapa hakuna kama ni kujuana ushapeana simu.
Sasa
Mbona
Kitu rahisi.
wewe unajua tu mimi siwezi
unarudisha kwa matiti?
Mi yangu nimepeana rahisi juu najua mi niko clean.
kucheat hata kidogo. Si hata mimi niko sawa na ndio maana twende tu kwenye tulikuwa tunaenda basi
Peana simu basi.
Okay.
babe.
Simu ndio msema kweli.
Kwani kuna shida mwana?
Sasa mimi simu yangu ni ya nini haki?
Kwani kuna shida si upeane simu?
Na unajua tu mimi nakupenda na siwezi kucheat.
Mpe simu basi. Mpe simu basi, mpe simu.
Wewe tu unajua.
Ah, peana simu. Peana simu basi. Hapo hapo siwezi sikiza.
Madam,
Juu hata sasa umetuma hata nianze kukushuku.
si upeane tu simu.
Haki hata siwezi.
Mpe simu, peana simu.
Madam, kwani kuna shida?
Chukua hiyo simu.
Hakuna shida but saa hii mambo ya simu imekujia wapi?
Na hapana, wewe peana simu. Si mimi nishapeana yangu.
Mambo ya simu imekujia wapi hapa swali?
Peana simu wewe. Peana simu.
Mimi hata sikuwa nadhani inaweza fika hapo mambo ya kupeana simu.
Ah, sasa imefika basi peana simu. Kitu rahisi.
Saa simu unaifanyia aje?
Kuna kitu anaangalia tu anakurudishia.
Okay, simu inakuanga tu ni kuangalia kama ushaimcheat.
Sijawahi.
Si ulete tu confirm.
Mpe ya confirm.
But babe, mbona huniamini?
Kitu rahisi. Okay, nakupenda unanipenda nakuamini peana simu basi.
Mbona huniamini na mimi nakuamini?
Kitu rahisi. Peana simu.
Sika basi.
Eh.
Kama unampenda hakuna shida, si ndio? Sawa sawa, kuja kuja kwanza tuangalie hii yake tuone kama ashai kucheat. Si ni kweli? Buda, who's Jennifer?
Jennifer ni kazini yangu. Hata wewe si unamjua?
Namjua.
Unaona ameandika Jennifer hapa juu. Mbona inajiita Jennifer ikifunguka?
Hmm?
Mbona yake password? Hii jina inakuja hapa ya Jennifer ni ya nani?
Jennifer? Jennifer ni kazini yangu. Si hata yeye anamjua. Si unamjua?
Juu mimi naitwa Jane.
Si unajua Jennifer?
Mimi naitwa Jane, jina yangu.
Mm.
Jennifer na Jennifer.
Sasa ni ile Jennifer yule kazini yangu.
Ni vile nimeona hii ikifunguka hapa inaandika ukifinya hivi inaleta Jennifer hapa nikashindwa ama ni jina yake.
Yule nilikwambiaga.
Labda umeweka jina yangu.
Yeye ni Jane.
Oh, okay.
Mimi ni Jane.
Who's Karis?
Karis. Hizi brother yangu mdogo.
Ati oya bro, ukoaje? Hapa hakuna kitu. Who is Mama Sami?
Mama Sami ni mama mboga yule anatuuziaga mboga.
Mama Sami, patia Jane maziwa nita. Oh, hiyo ni yenu.
Mhm.
Nitakulipa next week nikilipwa. Oh my God. Where's big big brother?
Big brother. Big brother ni brother yangu mkubwa.
Unajua siku hizi watu wana fake. Si wana fake unaweza pata
By the way hiyo nayo.
Unaweza andika ni dem.
wamesave big brother kumbe ni ka side chick.
Eh.
Naona nakwambia unajua Mama Kinuthia alienda, so tunaweza meet on Saturday for arrangement.
Ndani ndio.
Okay. Nani huyo alienda?
Hmm?
Mama Kinuthia.
Eh.
Anapenda kukuita majina kama gani? Tuone anaitanga watu wangapi.
Mimi ananiita babe.
Either hii DP ni yako.
Sweetie.
Naona kama sura ni wewe.
Hiyo ni yangu.
Hiyo ni yako, sio namba yako.
Hiyo ni yangu.
Hey, nimemsave soulmate.
Soulmate.
Eh?
Mara hiyo.
Soulmate.
Sina simu yangu huwezi pata kitu.
Hata yangu mimi najua haina.
Acha tutaona.
Soulmate.
Tutaona.
Anapenda kukuita majina kama gani? Tuone anaitanga wangapi.
Ananiitaga babe, honey. Saa zingine anaweza niita sweetie.
Babe, honey.
Ama sweetie.
To search babe. Eh, nyinyi nanyi mnaongeaga mambo ati babe, mbona jana ulikataa kunipea? Alikataa kukupea.
Alisema sijui ananyesha.
Alikuwa kazi.
Ati babe, mbona ulikataa kunipea?
Alisema ananyesha.
Na ni ukweli. That's good. That's good. Wakati anataka hii kitu anakwambianga aje akiwa kazini?
Tunachatingi na yeye sana. Si unaona venye tunachatingi mob.
Anakwambiaga aje? Unajua anaweza kuwa anaambiaga mwingine.
Ananiambiaga tu amenimiss. Saa zingine akikuja kwa nyumba mi naona tuko pamoja sana.
Oh, unapata mko pamoja sana.
Sana.
So ile jina anatumianga wakati ako mbali ni kukwambia nakumiss.
Sana.
Sawa, acha tuone anaambianga wapi. Acha guys to search nakumiss. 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 Ni wewe tu unaona hapa.
Najua hizi ni cheat.
Jina gani ingine anapenda kukuita?
Tunaona simu yangu iko clean.
Ananiitanga tu hizo. Ni gumu aniite jina yangu.
Soulmate. Anakuitanga aje?
Hata aniiti na mtoto,
Be, sweetie.
Acha tuangalie sweetie.
ananiitanga, si tunaitananga babe, sweetie, honey.
Sweetie. Hey bro, hauchatingi na mtu mwingine?
Hizo jina.
Ah, sichatiki na mtu mwingine.
Hao wengine ni majamaa.
Sikwambia mimi si cheater.
Soulmate.
Utacheataje je mko na watoto wawili na yeye? Utacheataje je mko na watoto wawili na yeye?
Soulmate.
Hawezi.
Wakati amekasirika anapenda kukuambia aje?
Yenye saa yenye amekasirika, yeye haongeagi sana akikasirika, hata hajai nitusi.
Matusi anapenda kukutusi. Okay.
Ni venye atakagi stori zangu hiyo time.
Bro, unataka kuniambia haucheat?
Ah, mimi si cheater.
You don't cheat, eh?
I don't cheat.
Ndio maana nampenda.
Ever.
Thank you so much. Bado mpe kahagi. Kupata bwanako hakucheat. It's not a joke. I love this. Sasa. Congratulations for being loyal. May God bless you.
Thank you.
Si unaona hatucheat.
Nimeona hamcheat.
Sawa.
Yangu ndio ameona.
Sasa nipe password madam.
Yangu.
Niweke password.
Si umeona hatucheat.
Ameona kwa simu yangu.
Tumeangalia kwa simu yake.
Angalia yako sasa.
Yes. Nani huyo amekupigia 10 missed call? Daddy ni row. Where's daddy ni row?
Babangu alikuwa anakupigia nini? Alikuwa anakuambia nini?
10 missed call.
Alikuwa ananiuliza kaa uko area.
Mara 10. Kama alikuwa oh, mara 10.
Alikuwa ananiuliza kaa uko area. Alikuwa ananiuliza kaa uko area.
Si angepiga simu yangu tu. Na iko on.
Sijajua mbona hajakupigia.
Sawa.
It's good. Niweke password ya messages kwanza, tuanze na messages.
Hiyo jua.
Kajua kanawaka kuwaka. Where's caretaker?
Ni caretaker huko kwetu plot.
Ate madamu nitawafugia maji. Najua hamjalipa nyumba.
Yes, ng'ombe si ni mahasla.
Kamwambia by Saturday nitakuwa nimekupea.
Lakini tukipata hiyo dhao 10, hata tulipe.
Lazima tena amlipe leo.
Madam, kwa sababu unampenda bwana.
Mimi nampenda sana.
Mbona Daddy Nuru anakuuliza umefika wapi? Just a minute. Bro, kuja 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 pale. Uko aje? Madam kidogo tu. Nikuulize. Unampenda bibi yako?
Mimi nampenda kabisa.
Kabisa? Ile ya ukweli.
Ile ukweli. Na usafi.
Ulisema ukipata na kucheat utafanya nini?
Mimi tunaachana roho safi. Na hakuna story nyingine. Lakini nilikwambia inategemea nimecheat na nani.
Najua one thing bro. Kuja kuja nikwambie. Message nimeona hapa. A very delicate message. Nimeona message na sitaki ukuwe na hasira.
Ah, okay.
Nituchunguze polepole, tujue kama ni ukweli ama si ukweli.
Ni kweli.
Ama ni aje?
Tusireact kwanza.
Message inasema hivi. Babe, nimekuwekea 1500. Umepata. Babe, pick my calls. Ni daddy ni roho.
Nani ndio baba yangu?
Namba ya hiyo daddy inaanza na gani? Angalia, angalia kwa simu. Tuone kama ni yeye. Najua inaweza kuwa ni mtu amesave hivyo. Haikuwe.
0727 na imeisha na 54.
Yeah, ndio hii.
Ndio hiyo eh? Confirm?
Yes.
Ndio namwambia aje?
Ndio hii. Anamwambia babe, nimekuwekea 1500.
Eh.
Kwani umefika wapi? Huyu akamwambia, alikuwa amemwambia babe,
Hapo kuna kitu alikuwa amepanga.
Sikiza. Hii message inasema aje? Babe, nimekuwekea babe, naomba uniwekee 1500 ndio niende na bwanangu nimwache kwa ile club kama akilewa, alafu nikam. Akamwambia, sikiza.
Uko serious?
Ngoja, akamwambia babe, harakisha, niko room 24 kwa ile base tunaendanga na wewe. Usichelewe. Alafu kwa hiyo 1500 toa so ubuy condom. Akamuuliza ushabuy? Babe, nimebuy. I'm trying to trick my husband ndio twende pale nimuache akilewa, nikikam tukimaliza niende nikimpick tukienda home. Mwambie kwanza arudi. Madam, kwanza rudi, kwanza rudi, kwanza rudi.
Sasa mbona mnaongea kuhusu simu yangu?
Kwanza rudi. Kwanza rudi.
Hapana, hapana, ngoja ngoja, kuna kitu nimeona
Hebu leta simu yangu.
Kwanza rudi.
kwanza.
Lete,
Kwanza rudi bro.
Ah, kuna kitu nimeona.
umeona nini?
Kuja
Ah, ya, ya.
Ah, huyu mtu ni nini?
bro, bro kwanza kuja.
Kwani
Kwanza kuja.
Ah.
ulikuwa aje wewe?
Bro, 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 bro.
Mbona unashinda ukionyesha
Yai.
Ngoja, ngoja nimalize.
Kwa hivyo ni
simu yangu?
Guys, nataka msikize. Ati na ujue
ngoja kwanza wewe.
Kwani anakwambia nini?
leo ukamu na CD.
Si nilikwambia twende.
Ah, hapana.
Babe, umebuy CD?
Ah, kwanza
Wewe nilikwambia
Akamwambia yeah,
ile
twende.
nimebuy CD.
message nimepata hapo. Ah, ya ya ya.
Utanipata kwa room na umekawia, what is happening?
Alikuwa anakataa mimi na yeye. Ndio
Ile message nimepata.
Akamwambia
maana hata nilikuwa nakataa hii maneno, leta simu yangu Sitaki hii maneno.
Ah, ile message nimepata. Kwanza hebu kwanza hadi mnaenda kupatana wapi?
Kwani amekwambia nini?
Mnaenda hadi mmepanga kuenda kupatana eh? Kwa room eh?
babe, hurry up,
Hakuna na nani?
Ah, ya ya ya
hurry up.
Haki
ya ya.
Nilikuwa na meeting
babe, si unajua tu mimi nakupenda.
Kumbe hapa sina bibi. Si mambo gani?
Mimi najua tu nakupenda na siwezi kucheat, si unajua
meeting saa 1 ya
Ah,
tu.
usiku.
hapana. Hapa huwezi
Haki babe, nakuomba
Hurry up babe.
nisikiza.
usikilize.
Aki
Kwani
Huyu amekuja wewe yote umekuja
nimebao.
hii si message nimeona hapa?
kuharibu ndoa yangu
Ngoja.
Hii si message nimeona hapa?
sasa wewe. Sasa wewe
Pana, ngoja.
Hiyo si message nimeona hapo?
unataka tunapatana na huyu babe wangu sasa
Hapana.
You have to explain.
Hapana, wewe kwanza nisikize, achana na huyo.
nimefanya nini?
Kwa hiyo mnaenda kupatana kwa room eh?
Na nani?
Hata mshapanga. Mpaka ushanunua condom eh?
Hapana, mimi siwezi itikia.
Mpaka ushanunua condom.
Siwezi itikia babe. Si unajua tu kawaida tu mimi siwezi kucheat swali.
Ah, gage. Ah, hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda.
Mimi najua tu siwezi. Akiwa mtu ni mbaya, wewe umekuja kuharibu ndoa yangu.
Mpaka ushanunua condom. Ziko wapi hizo? Ngoja, umesema umenunua condom. Ziko wapi hizo condom? Hizo condom ziko wapi?
Sina mimi. Sina babe, huyu anakudanganya. Huyu anataka kuharibu ndoa yangu.
Nikikuangalia
Huyu ni mtu mbaya.
Wewe.
Mimi na ndio maana nilikuwa nakwambia twende.
nikikuangalia sitapata. Ngoja, nikikuangalia sitapata condom. Sitapata condom.
Sina mimi sina babe, sina, si unajua tu sina.
Na nikikuangalia. Ah, na nikipata?
Wewe unajua tu sina na siwezi kucheat.
Ah, wewe acha.
Wewe unajua tu siwezi kucheat.
Ah.
Leta
Sasa
Si mambo gani brother?
simu yangu.
una cheat na babake surely.
Leta simu yangu.
Eh?
How can you cheat with the daddy in law?
Hiyo ni maisha gani?
Mimi siwezi mcheat.
Bro,
Babake alikuwa ananipigia kunihusu.
Sasa mimi nilikwambia itategemea.
unaona mpaka venye anamwambia hapa juzi.
Eh?
Anamwambia babe, juzi ulikuwa mtamu
Eh, acha nione, acha nione wewe.
Aha, leta simu yangu.
sana hata sikuweza kuoga juu ya uchungu.
Acha nione, acha na simu.
We, hiyo
Eh.
Ai, leta gani?
kiti yako ni kubwa.
Eh.
Huyu amekuja kuharibu nini ndoa yangu.
Kwa hiyo wala si mara ya kwanza, ni kitu anafanyanga eh?
Sasa mbona uko hivyo? Sasa mbona uko hivyo swali?
Kwa hivyo hata weekend venye uliniambia umeenda home kwenyu.
Ah, umeharibu. Leta simu yangu.
Shika simu yako.
Leta simu yangu. Sasa mbona uko hivyo wewe umekuja kuharibu ndoa yangu?
Hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda.
Wewe umekuja kuharibu ndoa yangu mbona?
Sasa wewe sikiza eh? Mimi usiye niongelesha.
Na unajua tu mimi sijai cheat huyu bae wangu. Sasa mbona uko hivyo? Na ndio maana ulikuwa unatuita wewe, umeharibu siku zetu.
Hapana. Wewe kwanza. Hapana, hakuna kitu ameharibu.
Ameharibu.
Hakuna kitu ameharibu.
Ameharibu kabisa.
Amekuexpose eh? Sasa nataka uende uchukue nguo zako, uende kwenyu.
Aki babe, nakuomba usifanye.
Hapana, wewe adule. Ah, siwezi lala na wewe kitanda moja.
Mimi nakuomba tu.
Hapana.
Mimi siwezi kuacha.
Hapa, hapana.
Wachana na baba yako.
Si wewe unaniacha, ni mimi nakuacha.
Mimi hata mimi siwezi enda na yeye.
Si wewe unaniacha, ni mimi nakuacha.
Mimi alikuwa amenipigia simu lakini siwezi.
Hapana.
Hata anasitaka tu kuniambia tu mambo ya kupendana mimi na yeye na mimi, lakini mimi siwezi itikia.
Ah, hiyo story imeisha.
Mimi sijafanya. Wewe umeona kama tumeenda na yeye? Ongea ukweli.
Na huyu hana makosa.
Lakini sijaenda mahali mimi na yeye.
Huyu ni message tu amenionyesha.
Mimi nakuomba tu.
Hiyo message nani ametuma?
Nakuomba tu.
Namba si ni hiyo?
Anasitaka tu kunipigia lakini sijawahi enda.
Ah, wewe ni hivyo.
Sijawahi enda. Na siwezi itikia na unajua tu mimi nakupenda. Siwezi itikia, ni baba yako lakini siwezi itikia. Haki babe, nakuomba tu usiniache juu ya hiyo.
Mimi hata sijaiona hivyo.
Mimi nakuomba tu.
Baba yangu.
Usiniache juu ya hiyo.
Si hata ingekuwa neighbor.
Kai. Haki tu nakuomba. Mimi nakuomba tu.
Sasa mambo yako sasa ni ngumu wewe. Baba, baba.
Usiniache juu ya huyu. Na ndio maana nilikuwa nakwambia hebu tuende.
Hapa wewe niachilie mikono usinishike.
Twende.
Baba yangu.
Hebu tuende.
Hapana, hapana, hakuna mahali tunaenda mimi na wewe.
Twende.
Hakuna mahali, hakuna mahali mimi naenda na wewe.
Babe, ndio maana nilikuwa nakwambia twende.
Hakuna mahali mimi naenda na wewe.
Na babake yako kwa rumu gani?
Sasa mimi anasitaka tu kunipigia tu ananiambia tu ananitaka lakini mimi sijai mdate hata siku moja.
Si nimeona hiyo message mpaka unamwambia venye alikuwa mtamu hukuweza kuoga.
Eh. Eh.
Hatukufanya.
Last weekend kwa hivyo venye uliniambia umeenda home, kwa hivyo ulienda kudomboa na baba yangu.
Hatukufanya na yeye chochote.
Ai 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 ai.
Sijawahi fanya. Sijawahi fanya na yeye chochote. Sijawahi fanya. Haki mbona bro unaniharibia ndoa? Unajua tu penye tunapendana na huyu.
Sasa mtu kama huyu mtu anamfanyaga aje?
Mtu kama mtu anamfanyaga aje? Ndio mimi sitaki kumuumiza.
Usiniache. Nakuomba tu. Usiniache. Usiniache tu.
Sawa, fanya hivi eh. Mahali
Umeona ni baba yako na hakuna kitu tumefanya. Mimi siwezi na baba yako.
Mahali tulikuwa tumepanga kwenda, hata si mimi siendi na wewe. Mimi naenda peke yangu. Sawa?
Babe, usiende. Usifanye hivyo hapo.
Nipatie mic yangu bro. Oh my God.
Usiniache. Usiniache, nakuomba tu. Mimi si unajua tu nakupenda.
Hiyo story imeisha.
Huwezi sema hivyo na watoi.
Hiyo story imeisha, hakuna kitu tunaongelea mimi na wewe.
Na watoi. Na watoi.
Tulishamaliza kitambo.
Na watoi nao.
Watoto mimi nitalea, sijashindwa kulea.
Haki babe, usiitikie tuachane juu ya huyu.
Nimeishi kulea watoto. Hapana, hata si huyu, ni wewe umetuma na baba yangu.
Usiitikie tu. Mimi siwezi enda na baba yako mahali na unajua tu.
Hapana, haya hapana.
Huyo mtu ameharibu.
Hapo hakuna story. Kuna kitu naweza ongelea.
Huyo mtu ameharibu.
Baba, baba.
Mimi siwezi enda na baba yako mahali.
Ni heri hata brother. Baba.
Siwezi enda na yeye mahali.
Baba yangu mzazi.
Mimi nakuomba tu.
We.
Nakuomba tu.
Okay.
Usiitikie kuniacha juu ya huyu. Tusiachane juu ya huyu haki. Nakuomba tu.
Maneno ishaisha.
Mimi nakuomba tu. Huyu ameharibu ndoa zetu.
Sasa umemwacha?
Ah, nimemwacha.
Mimi najua hiyo ni joke, saizi niacha.
Inategemea ni nani. Baba hapana. Kula joke.
Haizi. Mimi najua hizi niacha. Bali tumetoana naye ni bali. Wewe mbona wewe unaharibu ndoa za wenyewe na wewe?
Eh, hiyo vitu
Hmm? Mbona uko hivyo wewe? Na wewe unaharibu madoa za wenyewe mbona sasa? Ona sasa venye umenifanyia. Sasa utaridhika aje? Na uwezi oleka mahali nilikuwa. Mbona uko hivyo? He,
Madamu, yani unachiti na daddy in law na bado uko.
mimi siwezi. Mimi najua hiyo ni kitu siwezi fanya. Hata kama yeye ako kwa room.
Huwezi fanya, tumeona.
Mimi nilikuwa nasema tungefanya hivi, tungetoka hapa tuende tupate huyo mzee kwa hiyo room.
Eh.
Unaonaje? Si utupeleke kama ni ukweli unajua hamchiti na yeye, tupeleke kwa hiyo room.
Mimi siwezi
Twende, twende, twende kwa hiyo room.
Tupeleke kwa hiyo room.
Hata amesema room gani? Twende, twende.
Utatupeleka?
Sasa haki.
Eh, twende.
Hapana, tuambie.
Haki, mbona uko hivyo?
Kama si wewe umesema haujawahi chiti na yeye?
Mbona uko hivyo wewe? Mimi sijai cheat na yeye na siwezi mcheat.
Kama ni ukweli haujawahi chiti na yeye, tupeleke.
Twende. Tuone kama tumempata.
Hey.
Uende uniambie kama ni yeye.
Eh.
Unajua kama ni mtu anakutakanga, unaweza save ndoa yako. Unaona aje? Utatupeleka?
Sana ni baba yake.
Twende, twende.
Tuko hapa.
Itakuwa aje na ni baba yake?
Twende, twende.
Si tuende tu tuone.
Bibi, wacha kudanganywa na huyu. Wacha kudanganywa.
Madam, tuende tuone. Tuende, tuende bro. Tuende hiyo. We have to go. Sawa, guys, stay tuned as we go to unveil that. Lazima tuende. Lazima tuende. Lazima tuende. Lazima tuende. Lazima tujue hiyo maneno. Director, si tuende? Ama unaonaje? Lazima tujue kama ni ukweli ama si ukweli. We have to reveal that. Sawa guys. Let's wait, let's wait, let's wait and see what will happen next. Stay tuned guys. Bye bye.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.